Habarini ya wakati huu. Mimi ni Injinia wa Yesu. Nadhani mnaona mbele yetu hapa pana nyumba ambayo tulikuja kujenga hapa Dodoma, maeneo ya Nagulo katika kata ya Mpwayungu. Kutoka Mpunguzi pale Dodoma Mpunguzi hadi hapa na kilomita kadhaa. Basi moja kwa moja hii ndiyo nyumba ambayo tulikuja kujenga hapa tuliotumia siku 12. Tunamshukuru Mungu kwamba nyumba imekamilika kama unavyoiona hapa, pagale tayari ishakamilika. Sasa tunasubiria hatua ya kupaua. Kwa hiyo kazi imeisha kabisa, kazi imeisha kwa gharama ndogo.
Amen.
Lakini pia kwa haraka na yani kwa spidi kubwa, kwa spidi kubwa sana, kwa sababu tokea tulianza kazi nadhani ilikuwa ni Jumanne iliyopita, ile ya juzi, tukaja Jumanne nyingine, Jumapili ya Jumanne nyingine ya nadhani ya juzi. Basi kazi imekamilika jana. Nadhani unaona hapo renta shawekwa na kozi hizo tatu. Nyumba ni kubwa kabisa, ni nyumba kubwa, ni nyumba kubwa hii. Nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana. Nadhani unaona kuna vibaraza hapa. Ni nyumba kubwa, ni nyumba kubwa. Lakini kipo kingine kile kule ambacho nadhani utakiona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba nyumba imejengwa kwa uaminifu mkubwa sana, kwa sababu unajua kawaida ya mafundi wasiomjua Mungu ni watu ambao wanaweza wakatumia vitu kama hivi kuiba. Yaani anakuambia anataka mifuko 100 ya simenti, kumbe anatumia mifuko 50 tu. Kwa hiyo mifuko yote mingine ila 50 basi inaingia mfukoni. Anafanya uhuni kwa namna hiyo. Lakini sisi Kikosi Kazi ni watu ambao tumesifika na tunasema kwa uaminifu, na kweli tuko hivyo. Nyumba ndio hii, nyumba ndio hii, nyumba ndio hii. Lakini kwa upande wa nyuma ndio iko hivi. Ni nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana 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 sana. Nadhani mnaiona nyumba imekamilika kabisa hapo. Nyumba ina vyumba viwili na master moja na sebule. Kwa hiyo nyumba kubwa sana, lakini imejengwa kwa gharama ndogo, kwa haraka. Siku 12 tu nyumba imekamilika. Siku 12 tu. Tunasubiria sasa kupaua. Lakini pia hapa kuna kibaraza, kuna kibaraza hapa. Kuna kibaraza kingine. Kwa hiyo nyumba imekamilika kabisa. Nyumba imekamilika. Imekamilika kabisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu aliyetufanya kuwa waaminifu kwa mafundisho yake na kwa kutusimamia. Hatimaye tunaweza kufanya kazi kama hizi. Dada yetu mwenye nyumba hii yeye hayupo hapa, yupo Dubai, yupo Dubai, lakini tumeweza kufanya kazi hii kwa namna ambavyo ametuamini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana. Basi ukitaka kazi yako ifanywe kwa watu wa mafundi waaminifu, lakini kwa gharama ndogo na kwa uharaka, basi usikose kututafuta sisi Injinia wa Yesu. Sasa hivi hapa ndo najiandaa kuelekea jijini Mbeya. Kaka, na nafanya maandalizi niende jijini Mbeya baada ya kumaliza kazi hii hapa Dodoma. Basi sina la ziada, bali niwatakie kazi njema na majukumu mengine mema. Mungu awabariki sana. Mimi ndio Injinia wa Yesu. Namba yangu ni ile ile 0652 260 743.
Amen.
Wakati wote nipo. Ni follow kwenye peji yangu Onesmo Mwakajila, utanikuta pale. Asante.